Hi guys, welcome back to our YouTube channel. This is Raymond Zara, son of God. Yes, today I'm here. I want to talk about consult God before you do anything in your life. So when I say consult, I mean ask God before you do anything in your life. And today I'll be speaking swahili and English, so stay with me here. So the reason why I'm bringing this topic is because it's a lot of people, they don't ask God before they do anything in their life. People, they're going through a lot because they did not ask. Watu wanaingia ndani ya shida ndani ya maisha yao kwa sababu hawakumuuliza Mungu kabla hawajafanya kitu ambacho wamefanya ndani ya maisha yao, kwa sababu chochote kile ambacho umemuuliza Mungu ndani ya maisha yako, Mungu anaweza akakifungua. Mungu anaweza akakusaidia kile kitu ambacho umefanya nini, umemuuliza Mungu akufanyizie ndani ya maisha yako. So a lot of people right now, kuna vitu ambavyo wanakuwa wanafanya so ambavyo hawakumuuliza Mungu na maisha yao inakuwa inakwama. When I'm saying this, let me start with marriage. Is a lot of people ambao wameenda ndani ya ndoa without asking God. Wameingia ndani ya ndoa bila kumuuliza Mungu, kwa sababu ndoa ambayo Mungu akukupatia nayo ni ndoa ambayo haiwezi ikadumu. Just ask yourself, the partner that I have right now, it doesn't matter boyfriend or girlfriend, or you are a husband, like husband and wife, just think and ask yourself, like, huyu mtu ambaye niko naye, the person that I have in my life right now, who give to me? Ni Mungu ndiye amenipatia yeye ama nimejipatia tu peke yangu? Because nowadays watu wanakuwa wanaangalia tu maumbile ya nje, vitu vya nje, na wakati wanakutanishana na mtu ndani ya maisha hawajiuliza ama hawamuulizi Mungu if huyu ndio the right person ambaye nitaoa ama huyu sio the right person ambaye ndafanya nini, ndaoa. So saizi unakutanisha divorce ama wanaume wanahangaika na kulia in child support. Ni kwa sababu gani? Sometimes you might go in marriage, unaweza kuwa ndani ya ndoa and you feel in a relationship, the person that I have in a relationship is the right person. But ukigo deep, if you ask God, you might know. And Mungu atakumake you understand if this person is not the one or this person is not the right person, because a lot of people, they are in marriage right now, but they did not ask God before they marry. Kabla hawajaoa, kabla hawajaolewa, hawakumuuliza Mungu, je, Mungu, huyu ndiye mtu ambaye unanipatia mimi nioe? Je, Mungu, huyu mtu ndiye ambaye unanipatia mimi niolewe na yeye? Look, ndoa ambayo ama mwanaume ambaye Mungu amekupatia ndani ya maisha yako, mwanamke ambaye Mungu amekupatia ndani ya maisha yako, hakuna kitu ambacho kinaweza kakuja kumdestroy ule mwanamke kama anajua kitu kimepatikana kwa uwezo wa Mungu, ama hii ndoa nimeipata kwa sababu Mungu ndiye ambaye amenipatia naye. And when it come about Mungu ndiye ambaye amenipatia, ni kwa sababu amemuuliza Mungu na Mungu ndiye akafanya nini, akampatia kile kitu. So see now how people, they are suffering in this world without asking God, bila kumuuliza Mungu wakati wanatafuta kufanya kitu. Now kuna watu ambao you have a job, umepata kazi ndani ya maisha yako and unastaki kwa ile pesa, kwa ile kazi, and every day unakuwa unalia, you crying, hii kazi hailipi vizuri, hii kazi manager ananioneaga, hii kazi na watu wabaya. But my question is today, who put you there? Nani ambaye amekuweka ndani ya ile kazi, ile position ambayo uko nayo? Nani ambaye amekupatia ile position? Unaweza ukajiuliza ukafikiria kwamba it's something is maybe your pastor, maybe your apostle, your family. They never tell you this. You know, there is things that we think we can't ask God, like marriage. There is somebody say, why you have to ask God for a marriage? Why you have to ask God for a husband? Why you have to ask God for a wife?
Just go and get married. You can just find a wife everywhere or a husband everywhere. But listen to me, you can't find a husband or a wife just everywhere. No. But you have to know how to ask God. So, and that's how people, they think even job. They think like to have a job, you just go and apply. Okay, you can go and apply that job, but you have to pray or you have to ask God to give you the right job. And you can just tell him and ask him, God, kazi ambayo niko nafanya right now ni kazi ambayo mimi nastahili kufanya, ni kazi ambayo na deserve. Because Mungu anajua kama ile kazi ni kazi ambayo wewe unastahili kutumika ama sio kazi ambayo wewe unastahili kufanya, unastahili kutumika. And Mungu anaweza akakuonyesha njia. Even Moses, kuna vitu ambavyo alikuwa anafanya ndani ya maisha yake, alikuwa anamuuliza kwanza Mungu. Kila kitu ambacho alikuwa anafanya, alikuwa anamuuliza kwanza Mungu ndani ya maisha yake. Na kazi ambayo unaweza kuwa unafanya leo ndani ya maisha yako, you have to know how kumuuliza Mungu. Kwa sababu kuna watu ambao wanaishi maisha saizi ni ile cheki ambao wanapata na kulipa mabills. Wanapata cheki na kulipa mabills. And that's how you see people, they are suffering. But learn how kushuka kwa miguu yako. You ask God for it doesn't matter ni kitu gani ambacho unatafuta kuombea. Just ask God, please. Chochote kile ambacho unahitaji ndani ya maisha yako, ask God. Even if you need children in your life, ask God, hey God, is this the right time for me to have a children? You have to ask God everything that you do in your life. Learn how to ask God. You might get money in your life. Unaweza ukapata pesa ndani ya maisha yako. Na ambaye anapanaga wisdom ni Mungu. So even the Bible said, wisdom and money can work together. But it takes only wisdom to keep that money. So ni wisdom peke yake ndio inaweza kukusaidia wewe kutumikisha zile pesa. So nitakwambia leo, iga mfano kama vile Mfalme Solomon. Alikuwa na kila kitu, lakini kitu ambacho alimwomba Mungu, alimwomba Mungu ampatie wisdom ili imsaidie ndani ya maisha yako. So wakati unamwomba Mungu akupatie wisdom ndani ya maisha yako, chochote kile ambacho utakuwa unamuomba, ile wisdom itakuwa inakusaidia. Wewe ufanye nini? Utumie kile kitu ambacho umemwomba Mungu ndani ya maisha yako. Don't do anything without asking God. It doesn't matter you want to get married. It doesn't matter you want to have a boyfriend or girlfriend. Please ask God. It doesn't matter if you want to buy a car, you want to buy a house. Just ask God. Ask God before you do anything in your life. It might seem like it's just something easy. Why you have to talk to God? Why you have to pray for a car? Why you have to pray for a house? But let me tell this. Do you know how many people they have do like accident? Unajua watu wangapi ambao wameshafanya ma accident na magari? It's a lot of people. It's a lot of people. Kuna watu ambao wameparamia vitu ambavyo Mungu hakuwaruhusu kuwa nao. Look, devil can give you something today because he believed that he's going to take it back tomorrow, anytime and any day. And God can make you wait. It doesn't matter how long it's going to take. But God knows that if I give my children these things, kitaka forever, he's going to stay forever and he's not going to take it back. So learn how to ask God before you do anything in your life. Learn how to ask God before you do anything in your life. When it comes about relationship, when it comes about having kid, when it comes about having a husband, having a wife, it doesn't matter. Applying for a job, please ask God before you do anything in your life. And learn how to ask God to give you wisdom, because wisdom itakusaidia ndani ya maisha yako. Right now, if I give you chance to ask yourself, I have a girlfriend right now, I have a boyfriend right now, but is this the right person to me? Who give me this boyfriend? Who give me this girlfriend? Who give me this husband? Who give me this wife? See where we are going. That's why you see a lot of people, they are crying. They are suffering.
They have pain because we are doing things without asking God. You have someone in your life, you don't know where is that person coming from. You don't know the bloodline of that person. That's how we ended up sleeping around. Youth, you just meet somebody on the party, you don't know that person, you don't know their parents, you don't know where they're coming from. You just jump in, pa. But please, today as you're watching this video, please, please, just learn today, just learn how to ask God. Kneel down, cry, pray. God, I need a wife. Please, God, help me. And if you find somebody in your life, pray again. Tell God, you give me this girl, you give me a wife. Or even before getting married, just ask God. Just ask God. God will help you. Mungu atakusaidia. Please. So thank you so much for watching this video. I hope kuanzia leo utajifunza jinsi gani ya kuwa namuuliza Mungu. Usichukulie kama vitu ni vitu ya kawaida. Don't take it simple. But please learn how to ask God in your life. You'll be happy if you learn that. God bless you.